Na Mwanaidi kama Khadija Kopa anavyowachamba kwamba yeye anavaa mataiti, basi sio shida zangu. Sasa mimi sasa nikaa nawaangalia. Sasa mimi ni mwanaume lakini mbona nina shepu? Hawa watu vipi? Imekuwaje? Kwa nini? Unajua hiyo inanipatiaga changamoto sana. Wamefanya nini? Wamekula nini? Wanakula viporo. Hasa nikaja nikasikiaga nani interview ya Zuchu aliulizwaga na BBC Swahili kwamba chips mayai, wali maharage, unapenda nini? Zuchu alisema napenda vyote. Kwanza maharage yakiwa ya zege yale. Yeo anakuambia nafukumu. Nikaja nikarudisha macho kwenye mikono yake. Oh my goodness, mikono imeanza kuchea. Alafu hakuna kitu unamweka mkono kuanzia hapa mpaka hapa, alafu hapa kwenye fundo la mkono wa kawaida kiganjani, yani uko kawaida, yani naumizaga, yani mikono sijui inakuwaje, unajua sijui inakuwaje. Dia nitaenda Marekani siku ile nitajisikia, wacha nishibe kwanza mboro za hapa Bongo, inakuma nini? Nishakatiwa tiketi na tiketi ina bima. Upo? Yule ni mke wangu, nilimtoa bikira, nilimzalisha, atatulia, ataningoja. Tukifika uzeeni naweza kuwa kama mama yake baba yake na Kim Kardashian, nifunguke nimwambie kwamba nataka sasa kuolewa. Haya, fanya maisha yako. Lakini yupo nyumbani ningoja, anakula kwa raha zake, pesa anampatia kama kawaida. Yule ni mama watoto wangu, haendi popote. Kuku wangu manati ya nini? Yule kuku wangu. Yeah. Ama nataka nimpigie simu msalimie. Kuku wangu yule. Sina nguvu, yani sifanyi, situmii nguvu. Nikitaka kurudi nyumbani, nikitaka kuishi Marekani sawa. Ndugu yangu mimi nimejijenga sana. Na ndio maana kwanza before nikimbilie utundu ndugu yangu, nilipambana kwanza kutafuta jasho ni make sure watoto wangu wanaishi vizuri. Yeah. Na mwanamke ambaye nimemuingilia anaishi vizuri. Hanaga shida. Ama nimpigie usikie. Hana shida. Kwanza acha nimpigie nimwambie leo ale pizza. Sio shida zake, asipike. Sasa unaniambia unanipangia mpaka na familia yangu. We chizi hao. Okay, hapo nikampigia mama watoto. Nyie.
Hello.
Mbona umepokea simu haraka haraka? Ulikuwa jikoni au?
Najua vinaita ni pesa. Pesa.
Unapenda pesa we mama watoto. Nyio. Nilikuwa nataka leo usipike mle pizza.
Wow, yeah.
Kuna mtu limeniuliza kwani hujafika Marekani? Maana ulimwahidi mama watoto, namwambia mama watoto taningoja tu muda wote, mimi ni mwanampotevu, muda wote nikirudi nyumbani nitapokelewa.
Kweli.
Yeah.
Kosea.
Sinaga shida jamani. Ndio nikamjibu hivyo. Sasa we angalia nani, ulize watoto wanataka pizza gani, wewe unataka nini, then uniandikie alafu tufanye mahesabu.
Dola 100 inatutosha.
Pizza gani sasa dola 100? Hivi wewe mbona umeanza kujimilikisha mfuko? Hi! Yaani
Umesema niseme vyenye wanataka alafu na mimi
sasa si ni pizza, sasa pizza na ama mtazi nani? Mnataka zile pizza mnakula hadi mnamwaga. Msio mnamwaga chakula ujue.
tunakula mchana na usiku, tunakula mchana na usiku.
Haya basi, wacha nikutumie.
Yeah, thanks.
No problem. Ngoja nimtumie. Dola 100. Sio shida zangu. Mama watoto wangu, wewe ungenivumilia miaka 18. Kitanda kimoja, jiko moja, nguo moja, mnaoga wote. Ungenivumilia? Cheese fresh. Ni Mchaga mix ya Mnyarwanda. Baba yake Mchaga, mama yake Mnyarwanda. Wewe hujamuona alivyo mzuri. Haya, tayari. Okay, amepokea. Alright, sasa tuendelee. Haya, sasa mimi kule ni kwangu, muda wote utaniona California, anytime nikitaka utaniona Marekani, sinaga shida.
Na ngoja nikwambie, nikiwa nyumbani hata haniulizage haya mambo na hao wanaume, ananiheshimu. Ngoja nikwambie, mwanaume, jifunze kuplay part yako ukiwa na mme. Yeah. Soso na soso ni byiza umezute. Soso. Soso. Watu wananiuliza narudi Marekani lini Soso nitakuja hii. Alafu nimemiss kuja North Carolina. Nyie North Carolina. Soso. Guys, msisahau tap tap namba isonge sasa tununuane makuku. Ça va eh. Bonjour. Siku hizi una Vincent yule mume wako wa Ufaransa alishakufunza pa Kifaransa ama ume Google translation? Fumua nywele hizo, nitafumuliwa, sina muda kujifumua baby, pesa zipo. Matumizi mabaya ya mkundu. Weruki, ngoja nikwambie. We kama kinyeo chako unakitumia kwenda chooni, utaulizwa na Mungu. Wale wanaume walikuwa wanapiga nyeto ulikuwa wapi? We kuma wewe. Cheese fresh. Ya unapewa uzuri alafu unakuwa maskini. Unaanzaje mtoto wa kike ama mtoto wa kiume? Oh, mimi ni handsome boy. Handsome boy unaendesha bajaji. Oh, mimi ni handsome boy natumia Tecno. Oh, mimi handsome boy hutumii dola, hutumii euro, hutumii pound. Ha? Hapo kwanza nikajikuta nimecheka msikilizaji. Ati matumizi mabaya ya mkundu. Mimi nikatabasamu. Kwa hiyo unataka matumizi mazuri yaweje? Ya kujaza ugali wa dona maharage, mtu unaenda chooni unaharisha, tumbo limevimba ndi, unakuja kujikuta na kitambi kama Khadija Kopa mama yake na Zuchu, uko na mwili kama wa Shaboko, ukicheza sijui ukoje, yani huonekani, kiuno hakionekani, miguu sijui inakuaje, alafu wanakuaga na miguu sijui imekuaje ukishakuwa namna hiyo. Nyie. Yaani wanabakia uzuri wao tu ni macho ya Kipemba, lakini kwingine huko ameoza. Picha ya mkeo niambie, nikupigie, nimpigie video call. Hakuna haja ya picha, mambo ni live, tuko live, hatuko audio, sawa? Hatuko EFM kama ex wangu mume wake na Ruru, Ruru Michael. Majizo hapa tapigana na Ruru mpaka asubuhi. Ila mimi najua kuchoma ndoa. Je, nawasha kakiberiti alafu naingia mitini. Nye koma. Kwanza nitaomba interview kwa ngoja nimpigie nani? Nimpigie naye tuombe interview kwa Majizo. Nijibu unanitafuta. Rasa sijakuelewa. Na kutafuta iweje? Mwite Boychidi TV. Boychidi TV ni nani? Atakuwa ni mpya, mimi simjui. Studio yake iko sehemu gani? Baby, mimi siombi ombi recho, mimi hata sipinigi namba yangu. Mimi sio mshamba. Wewe unafikiri mimi ni msenge, ni shoga wa Kariakoo ama Kinondoni? Mimi mtoto wa Geti Kali, Masaki, Kurasini, Mwenge, Tegeta. Ushai kuona nikipini namba nikiomba? Mimi ndo naombwa. Walinifanyizia, nimezaliwa mjini. Mimi niombe? Ha, baby, benki inasoma. Sina muda wa kuomba, mimi ndo naomba mpaka wasanii wananiomba, wewe chezea. Mimi ndo mtoto wa Kimakonde bwana. Mimi sio kama wakina Kibomba, wasijui wakina nani, wakina Rumaisa, unakuta wamepini namba zao. Nitumie, yani mtu naomba mpaka makeup ya 2000 ya Kitanzania nyie. Sina muda. Mimi hata namba yangu sitoi ovyo. Ukitaka tuchati unakuja Instagram. Sinaga nani usumbufu. Msanii gani anakomba weri? Ri, ngoja nikirudi Ulaya. Unataka nikamatwe airport kama niko Jabir kwamba nimeharibu brandi za watu. Wewe wachana nao wafanye brandi zao. Just kuwa makini.
Sio kila msanii unayemuona na jina ana pesa. Kibomba kaokoka, hongera yake. Lakini aliliwa na ex wangu. Tena mbaya zaidi, mwanaume aliyemtomba Kibomba mimi ndio nilikuwa namtia. Yeye hakuwahi kunitiaga. Maana alikuwa akiona nani jogoo wangu anaishiwa nguvu, mimi ndo nageuka kuwa mwanaume. Japo na yeye ni mzuri, lakini aliishia kumtia, kumpiga pumbu. Yeah. So kama ameokoka ni sawa, utukufu upewe Mungu. Hata Upendo Nkone na ndevu zake ameokoka, wamemalizana na Martha Matege. Yaani mimi sijuage hawa wasanii wa nyimbo za Injili wana ugomvi gani. Martha mwenyewe, Martha kama kuna kitu lilishwa na huyo Joani chizi. Nenda uombe sana. Yaani Martha, mimi wa kumkombolea mama yako vitenge vya 400,000 unamtelekeza 400,000, alafu na Johana anaenda kujitamba mtandaoni ati unaendesha gari ya milioni 100 za Kitanzania. Huoni huo ni ufara? Mimi natuma pesa kugomboa 400,000 vitenge. Mnajidhalilisha. Sasa angalia anavyowacheka. Mnaniita shoga, alafu mimi naokoa ndoa zenu. Mnaniita shoga kwenye familia zenu, mimi ndo natumika. Haya, mbona huku mgombolea mama yako vitenge? Yaani mmenikumbusha kitu. Hawa lazima tuwe tunawachamba. Cheese fresh. Halo?
Hey baby,
Poa, mambo.
poa mzima.
Wa afya, mbona umechangamka?
Nakudai, niko ba. Nakudai na sina hela.
Unakunywa nini?
Nakunywa 4,000 unaijua?
Hebu weka video nione.
Sasa hutaki au?
Nataka, nimesema weka video nione.
Sitaki. Nakunywa 4,000
Kona ringa, si ndio? Toka lini mimi naye tukaringiana jamani?
Silingi na deka.
Angalia usigongwe, nasikia unapigiwa honi.
Honi sio za kwangu, za pita barabarani.
Basi ukitulia utaniambia, utanitumia kinywaji unachokunywa, basi nitakulipia bili.
Sawa.
Okay. We, mara yako ya mwisho mwanaume amekudekea ni lini? Mara yako ya mwisho umedekewa na mwanaume ni weni? Mara yako ya mwisho umedekewa na mwanaume ni lini? Ati jana. Tabasamu. Yaani umenifanya mpaka nikasikia joto miguuni. Ati lini? Mimi nikacheka tena. Nitajie kaka, nikutajie nini? Jamani, tukaribie 100,000. Watu 400 mnaniangalia jamani, si mnitapie. We Vincent, lakini Vincent nakudai na unaniumiza sana. Yule mtu wa Kiambu iliishia wapi? Hebu nielezee. Iliishia wapi? Acha umaraya, we udandazi. Ah? Hapo nikaongeza mafuta kwanza. Nikajichojoa.